Shikamoo. We babu, mbona unanipa mkono? Wataka kuchukua riziki zangu nini? Au umetumwa?
Hakuna kitu kinachonichukiza katika maisha kama kuingilia familia yangu. Hicho kitu nimeapa kabisa, siwezi kuvumilia hata siku moja. Nimeamua kuchukua nafsi ya mwanangu, sawa, alafu pia mkachukua na mwili wake mkaja kuleta huku nyumbani.
Sasa babu, unavyoona mimi ni mchawi au hii sura unavyoona wewe ya kichawi? Kwa hiyo babu umetumwa au unataka nikuitie mwizi?
Mimi katika maisha yangu sijitua mwizi, wala katika maisha yangu sijamuogopa mtu hata siku moja, namuogopa Mungu peke yake. Lakini takataka yoyote mimi siogope kabisa katika ulimwengu.
Kwanza wewe mwanao mwenyewe simjui.
Sasa nilichojia hapa mimi nimekuja kumfuata mwanangu niondoke naye.
Mwanao simjui na hapa kwangu hayupo.
Ah, hayupo hapo kwako wala umjui.
Ndiyo.
Sasa kama unasema kwamba mwanangu hapa hayupo, nipisha nikamchukue.
Mwanao Mariamu.
Kumbe unamjua eh? Unanifanyia kusudi eh? Nitakuadhibu. Kamlete haraka sana mwanangu.
Basi nisubiri. Nenda nyumbani utamkuta pale alipodondokea.
Sele, hebu angalia hapo alipoanguka dadako. Kisharudi yupo.
Ndiyo baba, mwili wa marehemu umerudi hapa nyumbani, lakini inavyoonekana umeharibika sana.
Yupo eh?
Ndiyo, uko pale pale ambapo siku ile alianguka, ila shida ndio hiyo tu kwamba unatoa harufu. Ah, sawa.
Mimi nafahamu kiburi chote hiki anawapa Kizibo, lakini mpe salamu zake, mwambie salamu zako na mzee kama Ramadhani kama.
Babu, nishakwambia mwanao karudi nyumbani, nenda.
We mtoto, mbona unanipiga kikumbo? Sinaongea na wewe. Hujaniona au dharau? Huko kwenu ulipotoka hamna wakubwa kama mimi? Na mbona unanipita bila kunisalimia? Tupo sawa?
Nikusalimie wewe kama nani na mtu gani na umenzidi nini?
Mtoto, wewe kunijibu mimi hivyo? Mimi na wewe tupo sawa? Mtoto mdogo wewe, hata ubobo wa shingo haujakutoka. Ndio unanijibu mimi hivyo? Huko kwenu hamna wakubwa? Mimi wewe mtoto mdogo sana kwangu. Naweza nikakuzaa huku nimesimama, halafu na watoto wakubwa kuliko hata wewe.
Sasa kama unaweza kunizaa huku umesimama, si uzae wa kwako hapo akusalimie.
Ah, naona kwenu hawajakufundisha namna ya kuwaheshimu wakubwa wako, si ndio? Sasa leo nataka nikufundishe adabu. Pumbavu wewe.
La sana. Hebu nipige tena na huko. Nipige mengi mengi.
Wanachama, hiki kifurushi mnachokiona mbele yenu ni kifurushi kilichonona. Humu ndani yake kuna pesa takribani 150,000. Na kama kawaida yangu, leo ni siku ya kugawa posho kwa kila mmoja wenu. Nitampatia shilingi 50,000 50,000.
50,000 50,000.
50,000 50,000?
Umepoa tajiri, una baya.
Yaani ndio maana waga na kukubali kwangu. Ona mambo mengi.
Sawa sawa, tusiandikie mate. Tulia. Aya, tusikilizane kwa makini. Usiku wa leo ni lazima tupike pilau kwa nyama. Tena muharakishe kulipika. Kuna mgeni usiku wa leo anawasili. Tumeelewana?
Mkuu, usijali kuhusu pilau, nitalipika mimi mwenyewe. Na ukila utaenjoy.
Eti utalipika. Uji wenyewe unakushinda kupika. Ilo pilau mkuu nitalipika mimi mwenyewe.
Kelele! Nisikilizeni. Jambo lingine la umuhimu. Huu msukule ambao uko ndani unatakiwa urudishwe haraka kwa mzee Kama. Na mtu atakayeurudisha nitampatia shilingi 50,000 kama gharama ya usafirishaji. Kwa sababu hatuwezi kuendelea kubaki nao aliyekuwa tayari nafsi yake imeshachukuliwa na baba yake.
Mkuu, mimi nitampeleka.
Eti nitampeleka. Yaani nikae naye humu ndani kwa muda mrefu, alafu leo kirahisi rahisi tu utaupeleka. Nitaupeleka mimi mwenyewe mpaka kwa mzee Kama.
Alafu wewe huwezi kumpeleka. Haijalishi kukaa naye. Hata mimi pia mbona niishie kukaa naye huyo misukule. Sasa leo nitampeleka mimi.
Kila nani bwana? Ah! Vitu vidogo mnakwazana kwazana eh? Alafu mbona kelele sana? Kwa makini kitakulamba nyo. Mimi ndiye nitakayemteua mtu akumpeleka huyo msukule. Nisa, wewe ndiye utakayempeleka msukule. Kwa sababu unayaelewa vizuri mazingira ya pale nyumbani kwao.
Leo mnawahi mapema kwenye kikao ili muandae chakula mapema. Kuna mgeni anataka kuwasili usiku. Tumeelewana?
Sawa mkuu. Tumekuelewa. Kile kulamba achana na mimi.
Mganga, mbona kimya kingi sana mpaka napata wasiwasi? Na uliniambia kwamba dawa itapokuwa tayari utampigia simu rafiki yangu, lakini kimya. Kulikoni mganga wangu?
Yaani nilijua hiyo samani yako kwa ajili ya kuchelewa. Sasa unanilaumu dawa. Tunatengenezaje dawa ikiwa vitu nilivyokuagiza hujaleta? Dawa tunatengenezaje bila kitambaa cheupe? Tunatengenezaje dawa bila hiyo nguo ya ndani? Yote kwa yote, tunatengenezaje dawa bila fedha ya kilinge?
Mganga, mimi sio kwamba nimechanganyikiwa kihivyo, hapana. Tumekutana kabisa njiani na ukadai kwamba nikupatie hivyo vitu ambavyo umeniagiza, nikakupatia fedha pamoja na hiyo nguo ya ndani na kila kitu. Leo hii unaposema kwamba sijakupatia mganga, unanichanganya eh? Kama sielewi.
Wewe kijana, kama umeshindwa kuifanya hii kazi na mimi, achana kabisa na mambo hayo. Kama umeshindwa kumtetea ndugu yako, ujiandae kumzika. Wewe umenipatia mimi vitu wapi? Na ingali nilikuagiza ukatoka, haujarudi tena mpaka leo. Vitu mimi unipatie wapi? Na kazi gani ambayo mimi nafanya nje na kilinge?
Mganga, hivi nimechanganyikiwa au unachosema unamaanisha? Ah, mganga, acha masiala basi. Unataka kunidhulumu 150,000 mganga? Hela yenyewe nimekopa hiyo mganga. Sasa unapokuja kusema kwamba sijakupatia wakati mimi nakujua vizuri kabisa, si ndio wewe kabisa na nguo zako hizi. Mganga, hela ya watu hiyo nitaitoa wapi mimi? Niangalie mimi mwenyewe ni jinsi nilivyo hivi. Naweza nikaja nikakutapeli?
We Zuzwe, we Bwabwa, we Taira, wewe kijana, usiniletee masiara kwenye kazi. Usiniletee utani kabisa. Nimekwambia kama umeshindwa kufanya kazi na mimi, kama umeshindwa kumtetea dada yako, toka. Mimi usiniletee huo ujinga wako, na wala usije kunijaribu kwenye kazi yangu. Nitakufanya kitu ambacho hujawahi kukiona wala kukisikia kwenye masikio ya binadamu. Shenzi wewe, toka hapa kama umeshindwa kufanya kazi na mimi.
Mganga, nisikilize kwa makini. Tena unisikilize na yakukae kwa utuli. Yaani kama unasubutu kunidhulumu 150,000, ingekuwa milioni ingekuwaje? Leo hii unanipokea maneno ya kunitisha kwamba utanifanya kitu kibaya. Kitu gani ambacho utanifanya? Hivi wewe unanitisha mimi? Sawa. Sawa, tutakutana. Na kuhakikishia tutakutana. Na laiti kama mimi nimekudhulumu. Sawa. Sawa, tutakutana. Na laiti kama ninayosema mimi naongopa, basi dadangu atakufa. Ila kama siongopi, utakufa wewe, mshenzi wewe.
Ng'ong'o wewe. We bwabwa. Mbavu. Hata masiara na kazi za mizimu.
Kaka, vipi? Mbona umekaa hapo chini kama unaumwa? Maana mimi nimetoka nyumbani nilikuwa nakufuatilia kwa mganga. Toka umeenda mpaka sasa hivi kakangu hujarudi.
Si bora hata ningekuwa naumwa mdogo wangu. Ningeenda hata hospitali au maduka ya madawa nikapata hata panado. Lakini alichonieleza mganga yani ndio kinanizidi kunivuruga, yani sielewi kanieleza nini mpaka sasa hivi, ndio maana unaona nimekaa hapa.
Mganga kafanyaje kaka? Au amekuta dawa bado hajatengeneza?
Ni bora hata ningekuta hiyo dawa hajatengeneza.
Lakini alichoniambia yani ni ujinga mtupu, yani najiuliza yule mganga sijui chizi, sijui anamtindia ubongo. Kifupi mdogo wangu yule mganga tapeli. Nimefika pale ananiambia kwanza toka nilivyoondoka mara ya mwisho sijawahi kurudi. Na ile 150,000 ambayo tulikutana njiani nikamkabidhi na vile vifaa, hakuwa yeye eti. Anadai kwamba tujawahi kuonana kabisa. Hivyo unaona kabisa mganga ana akili. Si chizi kabisa wewe, na kashanitapeli hivyo. Ndio maana unaona nimekaa hapa hata sielewi yani nifanyaje yule mganga yani.
Lakini kaka, sio wewe ndio umechanganyikiwa? Hela usikute umemgea mtu mwingine, unasema umemgea mganga. Kaka msema bwana, hela umempa nani?
Amina mdogo wangu. Ukinitizama mimi hapa hivi naonekana kuwa chizi? Au kwa sababu hivi jinsi nilivyochakana ndio naona kuwa chizi yani, au naanza kuchanganyikiwa? Mimi hata udogoni sijawahi kupata mtindio wa ubongo. Mzima wa afya. Alafu sikiliza nikwambie mdogo wangu, hapa katikati hapa kuna mambo haya mawili yanaweza katokea. Aidha nife mimi au mganga afe. Kwa sababu yule mganga ananichukulia mimi 32 chekelea. Oho, mimi 45 takuja nimkande nimsigine yule niende jela. Haiwezekani anitapeli hela hivi kirahisi rahisi tu. Na hivi unavyoniona hapa, nimepanga yani mpango wangu kabambe. Yaani namsaka do to do. Tutapokutana tu kimeumana.
Kaka, hivi ukimzuru yule mganga ama ukimuua, unafikiri mdogo wako mimi kaka nitaishije? Kakangu wewe utaishia jela jamani kaka wewe. Anyonee mdogo wako kaka huruma, nyonee huruma. Na yaani ukimzuru tu mganga lazima kaka utaishia Segerea.
Basi sawa, tuondoke kwanza hapa. Yaani kwanza hata sielewi mganga mwenye chizi tu sijui. Twende.
Haya maji meusi. Dumu si niliweka hapa mimi. Dumu langu jamani. Dumu langu mimi.
Hakika binadamu tuna roho mbaya sana. Yaani wamekufanya hivi mdogo wangu. Lengo lao lilikuwa ni nini? Kukula nyama au kukupoteza? Namshukuru sana Mungu, hatimaye umerudi na wameshindwa nia yao ovu ya kutaka kukudhuru. Kwa kuwa umerudi nyumbani, kila kitu kitakuwa sawa. Hebu nyanyuka tuende ndani ili wazee wakakupe tiba.
Mkuu, yule ni nani? Au ni yule mgeni uliokuwa umesema kwamba atakuja siku ya leo?
Ndiyo, yule ni mpwa wangu, mtoto wa dada. Ndio yule aliyekuwa anakuja kipindi kile kuwafundisha jinsi ya kubadilisha maumbo wakati mnajifunza uchawi.
Mkuu, yule namfahamu vizuri sana, ila sio yule aliyokaa pale.
Kumbe wewe kichwa boksi, eh? Ina maana umemsahau kabisa. Yule ni yeye. Huwa ana tabia kujibadilisha sura kila baada ya miezi kadhaa. Pale unapomuona ameamua kujibadilisha kuwa katika umbile la mtoto. Usishangae kesho na kesho kutwa ukamuona kwenye umbile la ubabu. Ndio yeye.